Katika video hii nitakufundisha jinsi gani unaweza kumix mziki au ukavifahamu vifaa tunavyotumia kumix mziki kufanya mziki wetu uwe mzuri na sound yetu iwe mzuri yenye kusound vizuri. Naitwa Bobo The Beat, usikose kusubscribe na kushare na kucomment ya channel yangu ya YouTube Darasa Huru au Bobo The Beat. Na leo nimekuja na tutorial inayohusiana na jinsi gani unaweza ukamix mziki au ukamix sound yako na ikawa yenye kusikika vizuri na isiyokuwa na mapungufu ya aina yoyote. Imekuwa changamoto sana kwa watu wengi sana jinsi ya kumix sound, yes, kwamba wengi wanafanya music lakini kumix sound imekuwa changamoto sana, sound zao zinakuwa zinatoka mbovu, au mtu anajiuliza kwa nini mimi kila ninachofanya muziki lakini muziki wangu kila nikimix na usikia vibaya. Je, jibu ni simple tu, kuwa kwamba sisi tunayo mix sound huwa tuna vitu tunavyovitumia vya shortcut au tuna vitu tunavyovitumia vinavyosababisha sound yetu kuonekana mzuri au kusikika vizuri kokote utapopiga isipokuwa na kasoro za aina yoyote. Leo nitakuelekeza jinsi gani au siri gani ya kwanza ya kumix muziki. Usikose kusubscribe na kushare Bobo The Beat, kaa nami tuone kinachofuata. Siri ya kwanza, kwanza sound yangu inalia hivi. Yes. Mziki wangu unalia kwa sauti ya chini sana, si sauti juu, yani sauti ni ndogo, sauti ya chini. Siri ya kwanza ya kumix, wengi sana washajua kwamba wakishapiga music basi wanakuja katika hivi vinanda. Kwa mfano mziki inakuwa na vinanda, kuna lulu ya vinanda. Kwa mfano kama hivi vinanda, basi wengi wanaamini kwa kwamba basi mtu akija huku katika graphics yake huku akaweka weka mixed, akaweka vitu vingi, mara akaweka hiki akaweka hiki, anaona kuwa kwamba hii ni mix. Hii sio mix. Siri ya kwanza ya kumix, kitu kinachotakiwa katika mastering au mixing, kinachotakiwa katika kumix kwako huo una balance. Kwamba siri ya kwanza kumix muziki ni kubalance, kwamba hapa unapofanya balance, unavyo mix kunakuwa na balance, kwamba hivi kubalance kinanda, kiki, snare, clap. Kitu cha kwanza mimi mix kwa tabu, na leo nitakuelekeza jinsi gani unaweza kumix kiki na ghost kiki. Na kitu kinaitwa floating compressor. Nikiweka floating compressor naenda katika bass boost, nikienda bass boost kiki yangu itakuwa isha boost tayari, ishakuwa inalia kwa juu. Kuna kiki, kuna clap, hizi zote hizi asilimia nyingi sisi hatuziboost. Yani hizi mara nyingi unapotaka kufanya sound basi uangalia zile clap zako au angalia zile vifaa vyako vilivyokuwa vimekulia vizuri na vilivyokuwa na ubora. Na kingine mimi labda upande wa kiki na kiki tu labda na boost, yani kwamba italia hivyo, lakini nikitoa booster italia kwa chini, nikiweka booster itatanua. Yani kwamba hivi ni vitu vya umuhimu, yani vya kuzingatia. Na vitu vya tatu katika kinanda na mixi ni kufanya tu kwamba mziki uende left and right. Kwa mfano ikija katika release za magitaa, bass, sigusi kitu kama hiki, nakujaga tu naeka left and right, na imani kila mtu anakijua. Nakuja shadow ya chini sina kazi nayo. Es kwamba kitu cha kwanza mziki ni ili ufanye mziki sound hiyo mzuri na kitu ufanye vizuri, kitu cha kwanza ni balance, kwamba sound kwanza ni balance, kwamba unachokifanya hapo huo una uhakika nacho na una balance. Kwanza siri ya mziki uko hapa, mixing iko hapa, unatakiwa ubalance kila kitu kilie kwenye usawa. Lakini juu ya kubalance, kabla ya kubalance, kwa kwamba napenda sana kwenda katika master, napenda kwenda katika huku katika sehemu zetu za kuexport na export kitu kimoja kinaitwa floating compressor. Napenda kwenda katika floating compressor, napenda kuweka kitu kinaitwa DB Master 6GB. Nikigusi Master 6GB inamaanisha na nikiwasha hapa mziki wangu utausikia unalia kwa sauti ya juu kidogo.
Baba Hansa.
Nikizima utasikia kabisa imepoa. Lakini napenda vipi? Yaani nikisha balance napenda kuweka hiki afu na balance ni kwa hiki nimekiweka. Es kwamba nausikia sound yangu ipo katika usawa, yani es kwamba sound haina uchafu, haina kitu chochote, yani kila kitu humu kuna roll piano kama hizi unazoziona zipo na zinafanya kazi, es kwamba uweze ukazisikia ni balance. Es kwamba mixed ya kwanza ni kubalance, kwamba kitu cha kwanza ni kubalance. Na Ukishatoka hapo katika kubalance, ukishamaliza ndo nakuonesha sasa hapa mbinu gani ya kuboost mziki na mziki ukawa na wenye usafi na wenye kusikika vizuri. Kitu kinachofuata huwa kwamba naenda katika graphics hii. Nikienda katika graphics kuna kitu kinachoitwa Fruity Limiter. Hii Fruity Limiter nikiweka hapa kwamba kazi ya hii ni kukata frequency, kwamba mziki unakuwa na ile CC au kama tunasemea vocal ni ile C C C C C za mbele, yani kuna kitu kinaitwa kata frequency, gain inapunguza, maana yake nakata frequency. Kama ulikuwa unalia nitaukata frequency, yani mziki wangu ushibe, vile vitu vishibe tu visipige kelele, yani vile katika ustiri. Yes, kwamba hapa na utafuta ustiri. Nikishaupata ustiri na kuonesha sasa kitu kingine ni kitu kikubwa na ndo kitu cha mwisho kwenye mziki, yes, kwamba ukikitumia sound yako itasababisha iwe mzuri. Acha hiki ni kitu kinaitwa The Glue. The Glue kwa wale wenye kuitumia na imani wanaijua kazi yake ilivyokuwa, hii kitu inafanya vizuri, na kwa wewe usiitumia basi itumie hii kitu inafanya vizuri. Ina GB, ina MB tu na imani kama 10 au 12, haina MB nyingi. Ukishaiweka The Glue sasa unakuja katika settings zake. Mimi napenda perfect, naenda drums, napenda kitu kinaitwa open sounding bang, naweka hichi kitu. Nikikiweka hiki kitu namaanisha sound hapa sasa nitakuwa naisikiliza. Kwa mfano first one nilivyoweka tu front compressor, nikaweka limiter, nikakata frequency ikawa inalia hivi. Sasa tunaweka The Glue na mwasha The Glue. Je, ataliaje? Unaelewa hapo? Namaanisha compressor ya hii alinyanyua, lakini huyu akaja kuongeza nguvu, yani mziki ukawa una nguvu na akawa nimeuset kuanzia 1 mpaka 4. Namaanisha hapa kila ninapokwenda atapanda, atakuwa mwepesi, na mimi napenda apige 1 mpaka 4. Na hapa ze chan cha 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 hizi sipendi zilie sana, napenda kuweka 7 7.6, namaanisha namtekenya, nikimtekenya sound yangu itakuwa hivi. Yes, bado sijamaliza na kitu kinachofuata kingine, na huyu The Glue napenda sana kuitwa Cam Clash. Napenda sana wa watu wafatane, kwa sababu yule akishaweka mziki na kautengeneza ustili, huyu sasa nataka nitanulie sound yangu. Can Clash nikishaiweka na wenda katika settings zake, napendaga kitu kukitumia cha kizungu moja kwa moja kimesitwa kinaitwa Submaster. Yani Submaster nikigusi kitaka moja kwa moja. Na je, kwa mfano first one inalia hivi, tukimwasha huyu bwana atalia hivi. Namaanisha kama we msikilizaji ni producer unayeanza kujifunza, na imaanisha ushapata kitu, kuwa kwamba nilivyomweka huyu alinyanyua kidogo, nilivyomweka limiter akakatwa frequency, nilimweka The Glue akanyanyua mziki zaidi na ukawa wenye kuwa stili, lakini nilivyomweka Can Clash akafanya mziki huo wenye kutanuka, yani uwe wenye nguvu na wenye kutanuka na wenye kusikika stili, yani huyu akafanya kuwa stili, huyu akafanya wenye kutanuka juu. Na maanisha ushapata kitu. Hivi ndo jinsi gani tunafanya mastering au jinsi gani tunafanya mixing. Siri ya kwanza kufanya mixing ni kubalance vyombo, yani unavyovipiga kwanza kubalance. Usibalansie hapa huku huku, kata unafanya beat unaweza ukabalansia, lakini special sana hapa, yani hapa ndo balance, kwamba mixing hapa balance kila kitu. Kisha balance, njoo master, weka vitu vya umuhimu, compressor, limiter, the glue, crusher, napenda kam crusher kidogo, napenda crusher. Nikiweka crusher basi itakuwa sound itakuwa iko bora. Hivi ndivyo jinsi gani unaweza ukamix sound na sound yako ikawa iko vizuri na ikawa yenye kufanya kazi vizuri. Na je, twende tukaisikize kwa pamoja, je inaliaje?
Bobo The Beat.
Subscribe na kushare na kucomment. Inaitwa Bobo The Beat, na ukitaka hii beat unailia hapa, basi kuna kilinki hapo kiko pembeni hapo, au kivideo fulani utakiona kipicha mwisho wa video hii, au utagusa basi utaweza kuisikiliza hii beat mwanzo mwisho. Na hivi ndivyo jinsi gani tunavyo mix sound. Na wale wenye kuhitaji hichi kitu, kama umekiona umekipenda, basi unaweza ukanicheka kwa simu namba 0692501403. Nicheki muda wote, nitakutumia tu for free, maana hichi kidude kina MB kama 7 na hichi kidude hiki hapa kina MB kama 10. Yes, kwamba ukitaka nitakutumia tu. Na hivi ndivyo vitu muhimu, yani ni vitu vidogo lakini ni vitu muhimu na venye kufanya sound yako iwe natural na yenye kusikika vizuri vibaya mno. Yes, kwamba siri nakupa. Kitu cha kwanza, balance kick iwe mzito. Kitu cha pili, balance ya percussion zako, na kitu cha tatu, balance vinanda. Balance vinanda. Vinanda vitavyo balance vizuri, basi hata ukiziweka hizi booster utazisikia mzuri. Ukibalance vibaya, hata hizi booster utazisikia vibaya. Mziki mix ni kubalance tu. Kubalance booster hizi tuna boost kuwa sound iwe yenye kuwa na uzuri tu. Hivi hazifani mixing, hivi ina boost, hii ina boost, hii inatanua mziki. Yani es kwamba mimi hapa sina kitu kinachoitwa mixing, yani ni kuboost mziki, kukata frequency na kata frequency zile CC ziwe juu. Ni hivyo jinsi gani. Usikose kushare na kusubscribe na kucomment Bobo The Beat au Darasa Huru. Na kama kuna swali jambo lolote, basi bonyezea hapo chini hapo. Asanteni sana.